Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Fahyvanny Fahyma baada ya kuwa ameposti hii video akiwa na Rayvanny Vanny Boy mwanaume wake. Wako wanaenjoy pale ndani. Penzi motomoto, mahaba, watu wanasema amejaa pipa. Hatari kweli kweli, watu wengi wamemgusia Rayvanny kuwa muoe huyo mtoto wa kike kwa sababu mtoto wa kike anaonekana anampenda sana Rayvanny. Na hii ni baada ya Rayvanny kuwa amedai kuwa anampenda sana Fahyma kwenye comment section. Rayvanny kudai kuwa anampenda sana Fahyma kwenye comment section. Watu wengi replies wakamwambia Rayvanny kuwa afanye hima amuoe Fahyma kwa sababu ni mwanamke anayempenda sana. Watu wanasema kuwa ukipata mwanamke mvumilivu kama Fahyma basi wewe maisha yako umetoboa. Yaani maisha, mahusiano umetoboa. Kwa sababu Fahyma unaweza ukamwacha ukaenda kwa wanawake wengine na ukimalizana nao unarudi kwake safi. Safi, maisha yanaendelea. Na sio kuwa kule kwa wanawake wengine unaenda kwa siri kwa kuiba, hapana. Unaenda wazi kabisa, dunia yote inajua. Na mwisho wa siku ukimalizana nao unarudi njia kuu kwa Fahyma. Na maisha yanaendelea safi kabisa. Watu wanasema ukipata mwanamke kama Fahyma maisha umeamaliza. Wanaume wanapenda uzinzi kweli kweli. Huyu anasema wakubwa wanafaidi, wacha nirudishe meno ndani. Mie nawapenda sana watu. Happy for you babies. Wambea mko wapi? Mapenzi yana run dunia. Ngoma ya Simba la Masimba umeisikia Rayvanny? Huyu anasema wambea sijui sura wataweka wapi. Huyu anasema mwaya mwenye alikuita shangazi sahihi anakaa mzee kuliko wewe. Mwenye alikuita shangazi sahihi anakaa mzee kuliko wewe. Hii inamaanisha kuwa kuna mtu alimuita Fahyma shangazi, na obvious huyo ni Paula kwenye ule ugomvi ambao ulitokeaga wa kurushiana maneno kati ya Fahyma na Paula. Kisa Rayvanny wakarushiana maneno kweli kweli, na Fahyma akamuita Paula akamuita Fahyma shangazi. Sasa huyu hapa anasema yule aliyekuita wewe shangazi asivi yeye ni mzee kuliko wewe. My favorite couple, nawapenda sana. Anasema wenye wivu wajinyonge. Saa itakuwaje? Upande wa pili. Saa itakuwaje upande wa pili? Wanamzungumzia Paula. Huyu anasema sawa, nikikua nitapata wangu. Nawapenda sana jamani. Nani ameangalia mara 7 hii video kama mimi? Huyu anasema penzi paja, penzi kidari, tia neno usutwe. Penzi paja, penzi kidari, tia neno usutwe. Kaka baki tu na wifi yetu, kwamba baki tu na wifi yetu wenyewe, tunakupenda na ukiwaga naye nyota yako inang'ara maradufu. Usifanye tena ulivyomfanyiaga, tulia naye kaka. Akaweka emoji ya moto. So huyu hapa anasema kuwa Rayvanny akiwaga na Fahyma nyota yake inawaka, nyota yake inang'ara, nyota yake inangaza. So huyu hapa anamwambia kuwa kae na Fahyma asihangaike kama ambavyo alihangaika hapo awali. Huyu anasema where is Basata? Muje huku jamani. Kuna watu wanaleta mambo ya ajabu. Eti Basata waje huku, kuna watu wanaleta mambo ya ajabu. Mambo ya ajabu kwenye mapenzi ya watu. Wanyakyusa ni bora asile, ila sio show. Ndoa tunayo na tunatamba nayo. Huyu anasema nawapenda sana jamani. Lelelelelelele. Huyu anasema kuwa lakini niulize vile tulikuwa Team Fahyma during those days. Lakini niulize vile tulikuwa Team Fahyma during those days. We. So manake huyu hapa anakumbushia kuwa kipindi Rayvanny ameenda kwa Paula, Team Fahyma kiukweli walinyong'onyea vibaya, tupiwa maneno kweli kweli. Huyu anasema yani Rayvanny, hebu fungeni ndoa bwana takatifu haraka sana. Huyu binti she really loves you so much. Yeye anasema kapo yangu ya nguvu nawapenda sana jamani sana Rayvanny na Fahyma. Huyu anasema nasemaje huyo? Yani nafurahi sana jamani Kwamba yani nafurahi sana jamani nikiwaona. Rayvanny una mke mzuri sana. Rayvanny una mke mzuri sana. Huyu anasema wacha nirudishe meno yangu ndani, nawapenda sana hawa watu jamani. Huyu anasema kwamba mimi si fosi ndoa, anayefosi huko huko nyuma. Huyu anasema hakuna kazi ngumu kama kuwa kameramani na uko single, yani unapiga punyeto hadharani kabisa. Huyu akaja akasema unaleta mapenzi kwenye bando langu jamani, mnaleta mapenzi kwenye bando langu jamani. Huyu anasema love is a beautiful thing. Anasema mambo ni yapendayo mimi, our Tanzanian in law, the real one. Anasema we are happy my queen. Huyu anasema namwaga hadi ubongo. Huyu anasema hadi raha jamani. Wakubwa wanafaidi. Anasema mshapotea kwenye chati nyie, mshapotea kwenye chati nyie. Jamani waja. Hawa ndo sasa Team Paula ambao nilikuwa nawaambia kuwa lazima wajitokeze hapa kwenye comment section. Ndo hawa sasa. Wanasema eti penzi la Rayvanny na Fahyma halivutii. Halivutii, aliongelewi. Huyu hapa anasema alishapotea kwenye chati. Watu wawili ambao kwamba watu wawili ambao wameshalala chumba kimoja tena wako uchi. Wacha tutumie hivyo, sio wa kuwasemea kabisa mambo yao. Huyu akaja akasema kwamba kapotea. Watu wameanza kumtukana kweli kweli hapa. Watu wameanza kumtukana kweli kweli hapo. Huyu aliyesema kuwa asivyo washapotea. Haya, huyu akaja akasema kuwa nasemaje, mtoto yuko wapi jamani? Yaani nikiwaona nafurahi sana. Una mke mzuri sana, kilichobaki ni ndoa tu. Huyu anasema nitarudi baadaye. Kwamba nitarudi baadaye mkijaa humu. Huyu anasema kwamba Chui na Fahyma nina okay, matangazo. Huyu anasema bi mzuri Fahyma, wakubwa wanafaidi Chui na Fahyma, mahaba yamejaa pipa. Huyu anasema nani kameramani, tuanzie kwanza hapo. Nani kameramani, tuanzie kwanza hapo. Huyu anasema angalia kwenye kioo utaona. Huyu anasema kameramani mtoto wao. Huyu anasema kameramani Mac Voice. Huyu anasema aisee wanyoshe wa Mbeya, wifi yangu Fahyma. Huyu anasema kuwa Fahyma, naomba dada yangu nisaidie 30,000 tu. Mamangu anaumwa sina msaada. Huyu akasema kwamba umeleta mapenzi kwenye bando langu, unaleta mapenzi kwenye bando langu. Huyu akaja akasema kielele chako kimekuleta humu. Huyu anasema kuwa nasemaje? Huyu anasema kiuno mama kiuno, my favorite couple, amshaanza tena sio? Nikiwaambia hawa hawajawahi kuachana, muwe mnaelewa jamani. Wanatupumzishaga tu wambea. Ona sasa mlivyoumbuka.